Hata DJ hamuna.
Hatuna DJ.
Spider alikuwa DJ wa baba.
DJ. Hapana, hapana leta mchanganyiko.
Mimi ni muibi. A DJ ni kiwe.
Tuko 2026, 2027 ni next year. And from now to 2027, this is the year that humble politicians.
Ariaga shumere nendiro na Yesu.
DJ. Hapana, hapana leta mchanganyiko.
Hii nyimbo mpaka ugeuke uoneshe watu huko nyuma.
Ngoma ni ngoma, as in, it doesn't matter kama
hiyo nguo yenyewe iko sawa. Hiyo skirt nayo.
Get out!
I will not.
Toka nje! Toka nje!
Wacha kuniharakisha. Wewe unaniharakisha kwani umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi?
Hata DJ hamuna.
Hatuna DJ. DJ hakuna.
Ni nyinyi mlienda na DJ?
DJ alikuja na sisi. Spider alikuwa DJ wa baba. Yaani tumekula tear gas na huyu jamaa sawa sawa.
Naweza fanana na babangu, brathangu ama mamangu. Pia unaweza fanana na brathako, mamako ama your dad. But yani mnafanana nje but ndani hamwezi fanana, maybe hamfanani. So I think hapa ndio watu walikosea time yenye walipatia Oburu Odinga hiyo kiti, thinking that atakuwa kama baba. Yes. Sasa Oburu Odinga kitu yenye amekaa kusema ni kuwa yeye anataka power ama wao wanataka power. Baba hakuwa anasema anataka power, alikuwa anafanya kitu mnaona kabisa huyu ni power anataka. Hakuwa anaongea sana kusema anataka hiyo power, but action yake ndio ilikuwa inasema.
Nipigwe teke sitarudi nyuma, oh, nipigwe teke, nitupie tear gas.
Hiyo wimbo, alikuwa kwa ile gari ya media ya mbele, si ndio? Na nyinyi hata mlikuwepo. Mlikuwepo pale. Kwa mfano tukianza maandamano yetu 2023, yeye ako huko mbele anaona hizo truck, si ndio? Wakipiga tu ya kwanza, anaweka hiyo ngoma, kila mtu anajua ni machozi, ni saa ya machozi.
Nitupie tear gas. Nitupie maji. Oh, nitupie maji. Nipigwe pingu. Oh, nipigwe pingu. Niwekwe jela. Niwekwe jela. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisa tutarudi.
Our departed party leader left us, and he left us a united people as a community. And we will stay within the Orange Democratic Movement Party under our new party leader, Dr. Oburu Oginga.
Tunataka tuambie Wakenya wote na wanabusia ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui.
He left us inside the broad-based government. And therefore, as a party, we will be inside the broad-based government.
Hii ODM saizi ni ya wanabiashara.
Watu wa Homa Bay hamjambo. ODM. Nyinyi mmesahau ODM.
Hii ODM ni ODM Limited. Hii saizi ni kampuni. Kampuni ambayo wameamua watengeneze pesa.
Kwani wewe ni nani?
Na hiyo chama imeenda Sifuna. Junet na Wanga wamechukua deposit.
Sema, toboa, toboa.
Mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza.
Ati sisi tukisema tuko ndani ya broad based, ati hiyo ni kuuza chama.
Tunasema NDC iitwe, party waweke kwa mkono ya Babu Owino. Tunasema ni Babu kwa saa.
Hiyo Azimio ikufe kabisa na izikwe, izikwe milele na milele, ilale.
Tunawaonya. Sisi sio waoga. Sisi tutadili na nyinyi.
Hamtawezana na sisi.
We will support the government of Dr. William Samoei Ruto together with yourself, Professor Kithure Kindiki.
Kindiki hata yeye saa ingine unikasirisha. Yule anafanya Gachagua awe na power katika Kenya ni Kindiki. Kwa sababu ya kukaa weak. Mwanaume ni kukaa strong. Si kujana nganya. Kaa strong.
Nini imepatia Mbadi kazi? Nini imepatia Wandayi kazi? Nini imepatia Oparanya kazi? Nini imepatia hao washenzi kazi? Maandamano mzuri mbaya? Maandamano mzuri mbaya?
Tutaitisha maandamano katika Jamhuri ya Kenya. Kanairo oi! Muko chonjo? Tukiita maandamano mtatoka?
Nione kwa mkono wale wanasema tutaenda maandamano.
Kutoka sasa katika nchi ya Kenya hakutakuwa na maandamano na vurugu tena.
Kindiki does not scare anyone. He doesn't scare anyone because he knows. He is not the one who will come to my house to arrest me. If he tries, he knows what will happen. He will send goons in police uniform. Kuja wewe mwenyewe Kindiki. Akuje yeye mwenyewe.
Okay. Kazi yake ni kuzunguka na maharagwe na mchele na pesa huko mlimani akisema bwetse, oh sijui mimi ni fire, oh sijui mimi ni noma, nonsense.
Rigathi Gachagua nitakuaibisha, wachana na mimi.
Wewe Soprano. Wewe Soprano. Eh? Wewe Soprano.
Mimi ni deputy president wa Kenya.
Hii mtu ni mtu ya kisirani.
Huyu Kasongo akuwe one term.
Hiyo ni ndoto ya mchana, haiwezekani.
Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume.
Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term?
Umepewa ofisi, wewe ndio deputy president. Kwani mlima hao wanaongea kuhusu Gachagua wanawapea nini? Ile wewe hauna. Kindiki wakati aliingia kwa hiyo ofisi, hiyo ofisi ndio ilisaidia watu wa Ruto. Hiyo ofisi ya deputy president, akina Sudi wakakuwa na nguvu, akina Murkomen wakakuwa na nguvu, Gachagua akachukua watu wake wakakuwa na nguvu. Wewe Kindiki, watu wako wale wanaweza kukusaidia wako na nguvu ni nani? Sawa, utakuwa unazunguka Kenya mzima na hauna watu ambao wana uwezo ya kukupigania. Toka bwana, toka! Acha kusema nge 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 huko msituni. Kutana na wanaume ndio utuchunge Ruto. Ruto kama Kindiki hatakuwa, hataongezea power, hatang'ang'ana na wanaume, Ruto utaendelea kuwa na shida ya kutusiwa na Gachagua, ya kutusiwa na akina Natembeya, lakini hakuna mtu kama Natembeya. Natembeya sio shida. Shida ile tuko naye ni inatoka kwa mlima hapa. Kwa sababu ya nini? Kindiki is very weak. Hiyo nimesema leo. Ni mtoto yetu, ni ndugu yangu, lakini very weak. Tusiasa simple, tusiasa bure, tusiasa hatumsaidii.
Unajua nilikuwa nimefunga mahoteli zote, lakini ikabidi nifungue. Saa ile tulipata report Soprano ametumwa na pesa na magunia. Nikaona watu ya mbele wataenda hasara nikifunga hoteli. Nikafungua wiki moja. Si ndio? So Soprano alikuwa hapa, pesa ikaisha Friday. Akarudi na ndege, amekuja tena na jana ndege imejaa.
Hata hiyo kiti kama sio Ruku, huyu CS Ruku. Saa hii ningekuwa nimewaambia mbele tuseme bye bye.
Sasa wewe Soprano na Ruku tunakuomba. Hii mikutano tunaenda, sisi hatuna pesa ya kupeana. Tukitoka ishara, mkuje mlipe watu wetu.
Ni nyinyi mlienda na DJ?
DJ alikuja na sisi. Sisi unajua hatuibangi, sisi sio wezi. So, alikuja tu yeye mwenyewe na nasikia wanamchorea sana wampige ka offer. Na vijana wanasema mboka ni mboka. Wakimtolea do mzuri, unajua sisi hatumlipangi.
Yes.
So job ni job, aende afanye hiyo kazi, hakuna shida.
Mimi najua nilimwambia mkiitiwa pesa ya Kasongo mkule. Mimi nataka kupindua sasa. Nataka nipindue. Unajua why? Nilikuwa nafikiria hiyo pesa ni yake. Nimekuja kugundua si yake, ni ile wagonjwa wa Kenyatta National Hospital wamelipa, kuliko wanunuliwe dawa na chakula wanakufa, mnaletewa, mnaenda kupiga laini. Nataka tupindue this year.
Sijui nini ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G. Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet ulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona sasa anaongea maneno mengi ati hivi yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende?
Gachagua alirelease audio ya vile Sudi alikuwa anamtusi.
Akiwa DP, yani mbunge tu, mbunge kijana sijui wa class 8 anatusi deputy president matusi makubwa, na huyo ni mtu aliwasaidia kupata kura Central against the wishes of Uhuru Kenyatta akiwa president. Na Luos wanafikiria hawa ni watu wenye hata mkiwashika mkono warudi kwa kiti watawaheshimu. Kama Gachagua alitusi, mlisikia hizo matusi zenye hata siwezi sema hapa. Unatusi babake mtu, bwanake mtu, babu ya mtu. Juu Gachagua si mtoto mdogo, Gachagua si kijana. Na Sudi ambaye hata Gachagua ametosha kuwa babake, Sudi anatusi Gachagua matusi zinatoshana hivi. Hao ndio watu Luos wanaona sasa they are very safe under them. Nijikute. Nijikute. Nijikute mimi kama Mluo, I'm supporting this government. Hizo matusi ni matusi gani? Sudi ana utapigiaje? Mi siwezi. Count me out.
Jamii ya Wakalenjin, wacha niongee na nyinyi kwa sababu ni kama hamkuelewa ile kitu Gachagua alikuwa anasema. Gachagua alikuwa anawakumbusha you had a president for 24 years. Na hata kuwa na president for 24 years, hata hakufanya zile vitu Kenyatta alifanya, bado mlibaki nyuma. 24 years compared to 16 years. By 2002 nyinyi mngekuwa ni nyinyi mmeongoza kwa nchi juu president alikuwa wenu na watu hawakuwa werevu by then. Zile tu vitu Moi alikuwa anafanya hapo, kutengeneza kanisa za AIC, za PCEA, za nini, interdenominational harambees, ndio mtu wenu anafanya. Lakini kwa maendeleo, kwa maendeleo hamuoni kitu. This is now 4, 3 years, 4, 5 years. Kanisa, Oscar Sudi, kanisa, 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 kanisa kila saa. Mungu ni mzuri, lakini Mungu hatoagi maendeleo mbinguni. Hapana, anatupea viongozi wanatuongeza. 24 good years. Mkumbuke mmeishi na kuwa na Mnandi kwa power, lakini hata hizo vitu mingi, hakuna vitu mingi mnaweza jivunia. Hivyo ndio Gachagua alikuwa anajaribu kuambia, si kitu ingine. Ati mnaweza kuwa na uongozi na bado pia nyinyi mnaumia. Mnaweza kuwa kwa uongozi na nyinyi mnaumia. Kwa hivyo wewe kama wewe ni mtu wa jamii ya Mkalenjin, hatusemi usisupport William Ruto, lakini uliza maswali kwanza, ask yourself, ulimchagua akuwe kwa kiti ama akupe maendeleo?
William Ruto. Mwenye macho haambiwi tazama. Uliona Kisii? Uliona? For the first time, before nianze kuongelea the mammoth crowds, let me talk about the principles of the United Opposition. Mheshimiwa former Deputy President Rigathi Gachagua. Sasa Ruto, Nikuuliza tu swali moja, swali tu moja. Hizo chama zote ziko pale zilienda kumlaki na kumsukuma Dr. Fred Matiang'i. Wakashuhudia venye amewekewa crown. Vile vile wakakuja Kisii, uliona the way people attended in Gusii. Wachana na hiyo kidogo, nitaleta hiyo ingine, lakini acha kwanza nitamatisha ya Kisii. Sasa hii Kisii Osoro wanakuambia, kina Simba Arati wanakuambia ni gani? Which Kisii are we talking about? Eti uko na kura Kisii. Wakakuja huko na manguo, manini, makofia, ma t-shirt za yellow na za ODM orange, wakapatia watu wakavaa. Zilikuwa za kazi gani? Na watu wote walisema hiyo biashara hawataki kusikia. Na unaendelea kumwagia Simba Arati pesa ya nini? Mwaga pesa watu wapeleke China bwana. Hii hakuna kitu in Kisii. Gusii is Dr. Fred Okengo Matiang'i. And I'm telling you because me, huwa Ruto anakuambianga ukweli. Grassroots umepoteza. Kwa wananchi umepoteza. Ni ile viongozi wanakuja hapo State House wanashinda wakikudanganya hapa na pale. I told you the other day that kama mimi ningekuwa wewe, ningejiwekea hiyo pesa. Ulinde ile pesa kidogo imebaki hapo. Because wakora, wabunge wakora Wanakuja hapo wanaendelea kuchukua hiyo pesa, wanakula. Ground hakuna kitu, hakuna. Kama Kisii, I swear God one hivi. Wachana hiyo biashara kabisa. Huwezi fikisha hata kura 5,000. In Kisii, Nyamira haziwezi fika hata basi 500. Na unafikiria ni mchezo nakuambia hapa. Kama kuna analyst ama political commentator mwenye anafanya research before akuje kuongea, Andrew Cha. Wait, you will confirm.